Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
There was a one of, he was a man.
Kuna mtu mmoja ni mwanaume,
He's a businessman.
Ni mfanyabiashara, anamwabudu Mungu hapa.
He's worshiping God here. So he met with one of the man.
Kwa hiyo akakutana na mtu mmoja,
He said, I am a son of Prophet Sanga.
akasema kwamba mimi ni mtoto wa Nabii Sanga.
Praise God, hallelujah. So that man, because he know me,
Na huyo mtu kwa sababu yeye ananifahamu mimi,
he said, okay, it's okay.
akasema sawa.
He had that man in his group.
Akamuingiza yule mtu kwenye grupu lake.
So in that group,
Kwa sababu kwenye lile grupu
there are a lot of contribution is going on there.
kuna michango mingi mno huendelea mle,
But him is the owner of that group.
na yeye ndiyo mwenye hilo grupu,
And he has access to call everyone to get the money.
na ana uwezo kabisa wa kumpigia mtu yeyote ili apate fedha.
So because they know, okay, fine. He's a son of Prophet Sanga.
Ni mtoto wa Nabii Sanga.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So one day,
Siku moja
that man, he said,
yule mtu akasema,
Daddy, sorry.
baba samahani,
Do you know so and so and so?
hivi unafahamu kuna hivi na hivi?
I said, yes, I know. I said, yeah, he just, I don't know if it's good, it's okay.
Sijui kama ni sawa au ni vizuri.
He took my number, he added
Amechukua namba yangu akaiweka
in his the group that is leading people there.
kwenye grupu ambalo anawaongoza watu.
So I used to support the ministry, so and so and so.
Kwa hiyo nilikuwa nikiwezesha ile huduma na hivyo.
I said one thing.
Nikamwambia kitu kimoja.
I said one thing.
Nikasema kitu kimoja.
Me,
Mimi
I don't have kind of the son
sina mtoto
that is taking money from people.
anayechukua fedha kwa watu.
I've never.
Kamwe sijawahi kuwa naye.
Don't be deceived.
Usidanganyike.
Don't be deceived.
Usidanganyike.
Don't be deceived.
Usidanganyike.
Be very careful.
Uwe makini sana.
My sons and daughters, they have discipline.
Wanangu na binti zangu wana nidhamu.
A very highest discipline.
Nidhamu ya kiwango cha juu sana.
That's when it's coming, a person is saying, I'm a son of Prophet Sanga.
Ndio maana anapokuja mtu akakwambia mimi ni mtoto wa Nabii Sanga,
Even if in this compound, is asking money, just know one thing.
hata kama yuko hapa anakuomba hela, fedha, fahamu kitu kimoja, unafanya kwa mtu na hakuna utakachopokea.
You are doing to the man and nothing you will receive. We don't have kind of that life.
Hatuna maisha kama hayo.
We don't have.
Hatuna.
We don't have.
Hatuna.
God is a provider of everything.
Mungu ndiye mtoaji wa kila kitu.
We don't have kind of life of pushing people.
Hatuna maisha ya kuwalazimisha watu.
So today I announce it so that you must be very careful. Because
Nimelitangaza ili uwe makini.
so there are some people that may come here. They say, I'm a son of the Sanga, but they are looking who has a car here.
Kuna watu wanaweza kuja hapa wakakwambia mimi ni mtoto wa Nabii Sanga, lakini wanaangalia angalia ni nani mwenye gari hapa.
Akitoka nje anakaa getini pale anaangalia who has a car.
Anaangalia nani mwenye gari hapa.
We don't have that life.
Hatuna hayo maisha.
We don't have.
Hatuna.
We are satisfied with everything we have.
Tunatosheka na kila tulicho nacho.
We don't do out of what God instructs us to do.
Hatufanyi nje ya kile ambacho Mungu anatuelekeza kukifanya.
Even those who want to bless the ministry,
Hata wale ambao wanataka kuibariki huduma wakati wote
always, they don't do without asking favor.
hawafanyi bila kuomba kibali.
We don't want to be a thief.
Hatutaki kuwa wezi.
This ministry,
Hii huduma
from beginning,
tokea mwanzo,
this is the life we are living.
ndio maisha tunayoishi.
So seeing a man being in the church, because being together, he's telling you the son of Prophet Sanga,
Kwa hiyo kumwona mtu akiwa kanisani, tunaabudu pamoja, anakuja anakuambia mimi ni mtoto wa Nabii Sanga.
check his life.
Yaangalie maisha yake.
Check his life.
Yaangalie maisha yake.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah. I don't know what I'm saying.
Msifu Mungu, haleluya. Sijui kama umeelewa ninachosema.
Check his life. My son, the one now he can have access
Mtoto ambaye sasa ana nafasi hiyo
to tell you, even though he cannot do it,
ya kukwambia, ingawa najua hawezi kufanya hivyo, ni mchungaji Agape.
Pastor Agape.
Pastor Agape, he has access.
Mchungaji Agape yeye ana uwezo huo.
I mean, Apostle Agape, okay, fine.
Mtume Agape
Yes. He has access
ana nafasi hiyo
to come to tell you,
ya kuja kukwambia nina tatizo hili na unaweza kumsaidia, kwa sababu kweli kutoka moyoni mwangu
I have this problem and you can help him. Because truly, from my heart, I am the one I have released him.
mimi ndiye niliyemwachilia.
And I have assurance with what he carried
Nina uhakika na kile alichokibeba
is truly what I have.
ni kweli nilicho nacho ndicho kilichoko ndani yake.
This is what is inside him. He is my son, and he have stayed 7, almost 8 years with me.
Ni mwanangu na amekaa miaka 8 na mimi.
8 years with me.
Miaka 8.
So he knows me very well.
Kwa hiyo ananijua vizuri sana.
Very well.
Vizuri sana.
Very well.
Vizuri sana.
To him.
Kwake.
To him.
Kwake.
You can say.
Unaweza kusema.
Even though.
Ingawa.
Even though.
Ingawa.
We don't have kind of that behavior.
Hatuna tabia kama hiyo.
That's why in Dodoma
Ndio maana kule Dodoma
is doing wonders,
anafanya mambo ya ajabu, anafanya huduma ya utoaji, akiwasaidia wahitaji, akisaidia maskini.
is doing giving, helping the need, helping the poor, So we are in that rule.
Kwa hiyo tuko kwenye kanuni hizo.
So please, don't be deceived.
Kwa hiyo tafadhali Usidanganyike.
Don't be deceived.
Usidanganyike.
Please don't be deceived.
Tafadhali usidanganyike.
A person can become maybe 4 Sunday service
Mtu anaweza akaja hapa ibada ya Jumapili au akaja hapa miezi miwili tu
or 2 months and he can declare I'm a son of Prophet Sanga.
na akaanza kusema mimi ni mtoto wa Nabii Sanga.
He may come even at Kibaha.
Anaweza hata akaja mpaka kule Kibaha
And we meet with him there.
na ukakutana naye kule.
I'm here to tell you.
Nakwambia.
Because I know my son, those I have, my sons and daughter.
Kwa sababu nawajua wanangu na binti zangu.
Those who don't have, we are living together.
Ambao tunaishi pamoja.
They don't have that character.
Hawana hiyo tabia.
Because it is not the Spirit of God in me.
Kwa sababu
The Spirit of God in me.
sio roho wa Mungu ndani yangu.
It is not the character.
Sio tabia.
That's why even if there anyone, even if he's living, we are living together.
Ndio maana hata kama kuna yeyote, hata kama anaishi, Tunaishi pamoja.
This all department here we are living together.
Idara, maana idara zote tunaishi hapa pamoja.
Yes, few they are going, they are coming outside.
Ni wachache sana ambao wanatokea nje.
Few.
Ni wachache.
But all department, we are living here.
Lakini idara zote tunaishi hapa.
So if there's among us,
Kwa hiyo kama yupo miongoni mwetu,
I'm not good at speaking about all the things.
Unajua mimi sio mzuri kuyaongelea hayo mambo.
But because now it's just going higher, higher, higher.
Kwa sababu sasa inaenda mbali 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 sana.
Yeah, because I've seen some people just opening the group, just deceiving people.
Kwa sababu nimeona kuna watu wanafungua.
And because people, they know, Prophet Sanga. Do you get what I'm saying? Eh? Yes. Please.
Tafadhali.
Tell your neighbor, don't deceive. Be deceived.
Mwambie jirani yako usidanganyike.
I'm here to tell you the honest. So if you are any group, the person is telling you,
Kwa hiyo uko kwenye grupu la namna yoyote ambayo wanakuambia,
is saying, I'm a son of Prophet Sanga.
Wanasema kwamba mimi ni mtoto wa Nabii Sanga.
Remove yourself.
Jitoe kwenye hilo grupu.
You are deceiving yourself.
Unajidanganya mwenyewe.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So this is very important.
Kwa hiyo hilo ni muhimu sana.
I'm announcing it so that you must be careful.
Nimelitangaza hili ili kwamba uwe makini.
Prayer is available here.
Maombi yanapatikana hapa.
The number for prayer online is available.
Namba kwa ajili ya maombezi inapatikana.
You will never see kind of things, money, money, money.
Hutaona vitu kama hivyo vya fedha.
Not otherwise.
Sio vinginevyo.
Are we together? A man has been deceiving people. So nina hichi, sijui nataka nifanye hichi, sijui nataka nifanye hichi, money, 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 money. No, please. I said.
Tafadhali Nimesema.
I said. And I'm saying now.
Na nasema sasa.
Apostle Agape,
Mtume Agape,
my son,
mwanangu,
the son that he was released by God himself.
Mtoto ambaye aliachiliwa na Mungu mwenyewe.
If him, he can ask you help for anything.
Akikuomba msaada juu ya kitu chochote.
Honest.
Wazi kabisa.
Honest.
Wazi kabisa.
He is my son.
Huyo ni mwanangu.
Are we together? Kama mtu atamsema kwa sababu ya hicho, me I will carry it.
Mimi nitabeba hilo.
I will carry it.
Nitabeba.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Denying him is denying myself.
Kumkataa maana yake ni kujikataa mimi mwenyewe.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Him indeed.
Kwake hakika.
If he can come for help.
Akija kuomba msaada.
Not otherwise.
Sio vinginevyo.
Not otherwise.
Sio vinginevyo.
Because other sons, we are together.
Kwa sababu watoto wengine tuko pamoja.
We are together here.
Tuko pamoja.
Eating, drinking together.
Tunakula na kunywa pamoja.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So we are living so not out of it.
Kwa hiyo sio nje ya hapo.
You know, if a person he cannot be satisfied
Unajua kama mtu hatosheki
when you give him 10,000,
unapompa 10,000,
he cannot be satisfied even if you give 1 million.
hatatosheka hata ukimpa milioni 1.
I think you know what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
So please, it's just a warning.
Kwa hiyo tafadhali, hilo ni onyo.
Warning.
Onyo.
I am not a cover of every false person.
Siwezi kumfunika funika mtu mwongo.
False person. Mimi sio kifuniko cha mtu wa kujifichia. I think even my son Moses know there. Moses, is it my character to take money from people? Eh? Give my Moses there.
You don't do that way.
You get it? I don't do that. Okay, fine. James there.
James pale.
Is it my life of taking money from people?
Je, ni maisha yangu kuchukua fedha kwa watu?
No, no, definitely not.
Definitely not. When we are getting money, we are giving who?
Tulipokuwa tukipata fedha tunawapelekea kina nani?
To the needful.
Kwa wahitaji.
That's it. This is our life.
Hayo ndio alikuwa maisha yetu.
So,
Kwa hiyo
church is not for deceiving.
kanisa si kwa ajili ya udanganyifu.
No, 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 no.
Hapana.
Please.
Tafadhali.
Please.
Tafadhali.
I beg you.
Ninakuomba.
I beg you.
Nakuomba.
I beg you.
Nakuomba.
Don't join the person you want to change my character.
Usiungane na mtu anayetaka kunibadilishia tabia yangu.
To change my image.
Kuibadilisha picha yangu.
Please.
Tafadhali.
Please.
Tafadhali.
I really love you so much.
Nakupenda sana.
And I'm praying for you so much.
Na nakuombea sana.
But please.
Lakini tafadhali.
Please.
Tafadhali.
Either the kind of those things, just know one thing.
Kama kuna mambo kama hayo, fahamu kitu kimoja.
Review it. Just inform us.
Wewe tutaarifu tu.
There are so and so and so.
Kuna 1 2 3 1 2 3.
So I think 3 people or 2 people they have informed yet.
Kama vile kuna watu wawili watatu wametupa hiyo taarifa.
So please.
Kwa hiyo tafadhali.
To qualify to be a son of Prophet Sanga
Kufuzu kuwa mtoto wa Nabii Sanga si utani.
is not a joke. He is not a joke.
Si utani.
To qualify to be a son of prophet
Yaani kufuzu tu kuwa mtoto wa Nabii Sanga
it is not a joke.
Si utani.
That's why to Agape I can say,
Kwa hiyo ndio maana kwa Agape naweza kusema
he is my son.
Ni mwanangu.
80 years
Miaka 8
in my shoulder.
mabegani mwangu.
80 years.
Miaka 8.
Morning up to evening. Morning up to morning up to evening.
Asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni.
Baadaye nikasema amekuwa. Mungu akasema ameshakuwa mkubwa. Mtue, nikamtua. Mwambie atembee, anatembea. Sema, nenda. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
And you have seen others now.
Na umeona wengine sasa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
It's not a joke.
Si utani.
So please,
Kwa hiyo tafadhali,
we are living the disciplined life.
tunaishi maisha ya nidhamu.
Disciplined life.
Maisha ya nidhamu.
And we are truly for God.
Na kweli tuko kwa ajili ya Mungu.
Truly for God.
Kweli kwa ajili ya Mungu.
That's why even a person can tell you, me,
Ndio maana mtu anaweza kukwambia mimi
I'm a singer in POG Smart Praise.
ni mwimbaji katika huduma ya POG.
She's a liar.
Ni mwongo.
Why?
Kwa nini?
All the singers, they're staying what?
Waimbaji wote wanakaa humu ndani.
She's got to be able to say, no, you know, me, I'm a singer No, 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 no. We don't have that life.
Hatuna hayo maisha.
Kesho Man City, kesho kutwa Kariakoo, lini Mbagala, si wapi, si nini, Kishibururu, si wapi, dede, si baadaye, hey, we I'm a singer, where? POG Smart Praise. POG Smart Praise. Singer.
Mwimbaji.
It cannot be.
Haiwezekani.
It cannot be.
Haiwezekani.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
And most of them, they have said tough. And you know, and a lot of words.
Na maneno mengi sana.
They discourage words.
Maneno ya kuvunja moyo.
You know, devil, when he see you overcome him in somewhere,
Unajua shetani akiona unamshinda upande fulani,
anasema hapa ngoja nitupe vitu vingine. And that's the devil.
Huyo ndio shetani.
He's just coming another way.
Anakuja kwa njia nyingine.
Kwa sababu tayari ameshazoea kuokota okota barabarani huko. Akisikia mtu mwimbaji anamuokota barabarani, anamzungusha, asubuhi anampeleka madhabahuni. Anamzungusha huko, mpeleka madhabahuni. But he have failed here. He have failed.
Lakini ameshindwa.
Here you have failed.
Hapa ameshindwa.
I stand like that. Nimesimama hivyo, praise team zimepigwa, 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 makundi yamepigwa. I said I will stand.
Nikasema kwamba nitasimama.
If you are a singer, you will live here.
Kama wewe ni mwimbaji basi utaishi hapa.
I will pay everything.
Nalipa kila kitu.
And I will take to the school.
Na nawapeleka shule.
Everything you want, you will receive.
Kila unachotaka unapata.
But not to come from outside there.
Lakini usitokee nje.
I know what I'm focusing for.
Najua kwa nini?
I know what I'm fighting for.
Najua nachoshindana nacho.
Because the altar is a sensitive place.
Kwa sababu madhabahu ni mahali pa umakini sana.
If you pray with the altar,
Ukicheza na madhabahu,
nyie mnaendelea hallelujah, wanakaa hapo, wanajisaidia hapo. Wanajisaidia hapo. Ah, kwendeni zenu wajinga kabisa hao. I'm telling you.
nakwambia
It was like that. There are many
walikuwa wengi.
think they are, oh, oh, hey, hey, hatuwezi, oh, oh. Nikamwambia nitabaki na wawili tu. Nitabaki na mpia kinanda na waimbaji wawili tu. I'm ready. But not to have the big team from outside there.
Niko tayari.
I cannot.
Lakini sio kuwa na kundi kubwa linalotokea nje.
You cannot work together with a person who cannot lead.
Hauwezi kutembea pamoja na mtu ambaye huwezi kumuongoza.
Very hard.
Ni ngumu sana.
Washangaa kama hivyo wako 10 tu hivi, wengine wanatokea nje wamekuja hapa. Wanajua ulichofanya huko nje. Wakija hapa washangaa mtumishi unahubiri umebebwa namna hii kwenye kitu unafanya ubiri. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Nimeomba usiku. Already. Sababu huko nyuma yako kuna heavy, kuna mzigo mkubwa. Unaenda na maji. Lakini so maisha marahisi hata kukaa nao. Yaani wanasema kwa nini hivi? A lot of words.
Maneno mengi sana.
Ukishaona maneno yanakuwa ni mengi, ujue kuna mahali umewabana kwenye kona. Are you hearing me? Unajua shetani akibanwa mahali kwenye kona, anasema kwanza kupiga kelele. I said juzi nikawa nasema kwamba unajua shetani yuko hivi, anachukua, ukimshinda rohoni, anakaa nje, anaanza kuchukua mawe, anatupa. Tu. Wewe kama uko pale, hata kama maana kupiga unasikia, kaa kimya tu. Ti. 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 Asa hayupo huyu. Hayamfikii huyu. Lakini akifanya ti, anasema ongezeni. Praise God, hallelujah. Hey, ti. Akutameka ti. Kimya. Ti. Anasema yumo, ongezeni mawe, ongezeni mawe. Atatoka tu. Atatoka tu nje. Because devil, he wants to hear the word from you.
Kwa sababu shetani anataka kusikia neno kutoka kwako.
Praise God, hallelujah. Waliosema, hey, praise team ni wake zake, wale mabinti ni wake zake. Many words.
Maneno mengi.
But I knew it.
lakini Nilijua.
Devil is to be the stone.
Shetani anarusha mawe.
He want to come out to speak.
Anataka nitoke na kuongea.
When you speak, when you speak, anaongeza.
Utakapoongea,
Na yule mama Flora yule naye, jamani, hivi kweli inawezekana hivi? Imemwingia. Jamani, hivi kweli kabisa jamani, mnanitafuta mimi kuniua? Anachukua tena nyingine. You cannot fail. You know what I'm saying? Yeah. When you are silent, anarusha, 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 anasema, mbona hamna mtu ndani mle.
Unapokuwa kimya,
Ti ti ti. Sasa wanarusha mawe haya lakini ndani hamna mtu nafikiri. Hayumo mtu. Yeye kupiga nyui, anasema ongeza. Anasema ongeza nini? Ongeza mawe. So it take you to be very wise.
Kwa hiyo inakuhitaji uwe mwenye hekima sana.
Very wise.
Mwenye hekima sana.
Praise God, hallelujah. It take you to be very wise.
Msifu Mungu, haleluya. Inahitaji uwe mwenye hekima sana.
If you're wise, you will know how to overcome enemy.
Kama ni mwenye hekima, utajua namna ya kuwashinda adui.
You know. But if one stone,
Lakini kama jiwe moja tu, mawe mawili,
two stone, ehe, ameitika, ameitika, yumo, yanamfikia, anafanyaje? Yanamfikia. Stand up wherever you are.
Simama hapo ulipo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.